Yes, what's good my people. Hapa naitwa BinaTv Chimbo Mob tu ambao tunakupa zile story mob ambazo tunafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jabele Bizman na komika safi kabisa. E bana, neno rahisi ambalo tunaweza tukasema kwamba Burna Boy all the way kutokea kule nchini Nigeria amemvua rasmi kabisa msanii Diamond Platnumz kutoka nchini Tanzania lile taji la ufalme ambalo alikuwa akilishikilia kwa muda mrefu sana. The Platinum Voice Nasibu Abduli amevuliwa taji la ufalme wa kuwa na idadi kubwa ya watazamaji wa jumla views katika mtandao wa YouTube kwa ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara. Diamond Platnumz ameshikilia namba moja kwa muda mrefu kabla ya The Africa Giant, namzungumzia Burna Boy mwenye subscriber zaidi ya milioni 4 kupokea taji hilo la ufalme akiwa na watazamaji takribani bilioni 2 na milioni 2,047,168,799. Tofauti ya watazamaji zaidi ya milioni 4 na msanii Diamond Platnumz mwenye watazamaji bilioni 2 na milioni 2 elfu arobaini na nane, milioni 2 48 elfu na laki na 99,382 na subscriber karibu milioni 8. Mwezi Juni mwaka elfu mbili na mwezi Juni tarehe 12 mwaka 2011, bosi huyo wa WCB Wasafi na mfanyabiashara nchini alijiunga rasmi na mtandao huo wa kustream music, na miaka 7 baadaye mwimbaji wa Nigeria Ogulu naye mwezi Januari tarehe 13 mwaka 2018 alijiunga na YouTube channel hiyo. Hii hapa orodha ya wasanii watano wenye watazamaji wengi wa jumla YouTube katika ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara. Namba moja kwa sasa inashikiliwa na Burna Boy, ambapo dakika chache zilizopita alikuwa akishikilia msanii kutoka nchini Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz, huku Diamond Platnumz akitupwa namba 2 akiwa na watazamaji bilioni 2, lakini namba 3 ni Wizkid Dayo akiwa na watazamaji bilioni 1 na laki 7, lakini namba 4 ni Fally Ipupa Ozewe kutokea nchini Kongo akiwa na watazamaji bilioni 1.5, lakini pia namba 5 ikishikiliwa na Davido Ozewe kutokea kule nchini Nigeria akiwa na watazamaji bilioni 1 na laki 3. Ebana, kama vile ufalme wa msanii Diamond Platnumz unazidi kushuka siku hadi siku kupitia maeneo mbalimbali, si tu kwenye tuzo lakini pia kupitia hizi numbers, kupitia mitandao ya kijamii. Ni kama vile ule ufalme wa msanii Diamond Platnumz unashuka till day one. Nini sababu? Kitu gani ambacho kimeingia hapa katikati? Drop your comment, nitakuja kusoma kwa yale ambayo wameweza kutuandikia. Ngoja nisome kwa comment mbili tatu kutoka kwa ana ambao amekuja comment. Kuna huyu ajiita Stanford anakuambia angalia na kwenye kipindi ambacho wamejiunga utaona kuna distance ambayo wameachana, na hapo pia utaona kwamba Diamond Platnumz ndo alikuwa wa kwanza kujiunga, alijiunga mwaka 2011 huku Burna Boy akijiunga mwaka 2018. Lakini kuna comment ya Blazilis Mohamed anakuambia hujasema na wingi wa video Diamond Platnumz aliweka kwenye YouTube channel yake kuliko Burna Boy. Lakini kuna comment ya Mudi Jumbe akwambia kumpita Davido na Wizkid inatosha sana. Hiyo ni kama vile kuna watu ambao wanampa moyo msanii Diamond Platnumz kama bado amempita Wizkid na Davido. Ni big step ambayo bado anaionyesha kupitia game la mziki wa Bongo Flava. Ebana, ni Jackson Jambele Bizman na kameka safi kabisa. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakuletea zile story mob ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Ciao. Po, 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 po.
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.